Basi kama unaandika, andika tu ukombozi wa hatima. Ukombozi wa hatima au ikomboe hatima yako. Kuna watu ikifika tu muda wa neno ndio ubiza unaanza. Naomba tutulie, kila mmoja unisikilize hapa mbele. Nataka kabisa watu wa huduma ya Kristo, kila mmoja aweze kubarikiwa, Mungu aweze kumbariki. Kama unaandika ukombozi wa hatima au ikomboe hatima yako. Ikomboe hatima yako. Nikawaambia siku ile ya Jumamosi kwamba hatima ni hatima maana yake ni ukamilisho. Unakamilisha umasikini uliokuwa nao au niliokuwa nao, nataka niukamilishe au nahitimisha. Mwisho wa umasikini wangu ni huu, mwisho wa magonjwa yangu ni huu, mwisho wa mateso niliyokuwa nayo ni hapa. Kwa hiyo hatima maana yake ni kuhitimisha. Lakini ili kuhitimisha lazima kuwe kuna vihitimishaji. Kuna ambavyo vinakusaidia kuhitimisha kwamba umaskini hapa ni mwisho. Kama sababu mimi hapa nafanya kanisa hili, tunataka tuhitimishe umasikini kwa kila anaingia hapa na akadumu kukaa hapa na akasali hapa. Kazi yangu mimi ni kuhitimisha. Kazi yako wewe moja tu, fuata ninachokuambia. Maana mimi ni mhitimishaji, haleluya, wa mateso uliokuwa nayo. Haleluya. Nikamwambia ili kuhitimisha haya mambo yako matatu. Ili kuhitimisha hatima au kufikia hatima yako matatu. La kwanza nikasema hatima inahitimishwa na mtu. Kuna mtu ambaye ndio mtu wa hatima yako, anakuja kukuhitimishia umaskini. Maana yeye hana umaskini, ila Mungu anamleta ili akuondolee umaskini. Maana yeye hana magonjwa, yeye haumwi, ila wewe unaumwa, anakuja kukuondolea. Maana yeye hana shida, maana yeye hana mateso, wewe ndio unayo, ila yeye anakuja kuyaondoa mateso uliokuwa nayo. Wahitimishaji watu. Ya pili nikamwambia utawala, mfumo, lifestyle, jinsi tunavyoishi. Akija Mungu akitaka ahitimishe, anakubadilishia namna ya kuishi. Mungu anakubadilishia kwamba maisha ambayo unaishi anayabadilisha, unapewa maisha mengine. Ulikuwa unasali KKT huko, ulikuwa unasali KKT huko au Catholics au TAG au EAGT au Pentecost, lakini Bwana akwambia hatima ya maisha yako iko huduma ya Kristo. Cha kufanya una move on, unatoka kanisa lile unahamia huduma ya Kristo, maana hatima yako iko wapi? Hapa. Mziki unaanzia wapi? Umeshaambiwa hatima yako iko hapa, alafu umeshika huku na huku, umeshikilia KKT, umeshikilia huduma ya Kristo, umeshikilia Catholics, umeshikilia huduma ya Kristo, umeshikilia TAG, umeshika huduma ya Kristo, umeshikilia EAGT na huduma ya Kristo. Uendi. Ndio pale kama ilikuwa umasikini uishe mwaka mmoja, unajikuta miaka 5 ndio unaisha. Mwingine umasikini unamtoka akiwa ana miaka 80. Kwa nini? Hakutaka kumshika mtu wa hatima au maisha ya hatima. Ya tatu nikamwambia nini? Wakati. Hatima inahitimishwa au mateso yanahitimishwa na wakati. Bwana asifiwe sana. Nimefanya tu samani ndogo ili uelewe kae kichwani wale ambao hatukuwepo. Leo tuangalie ya nne sasa. Ya nne, ili kufikia hatima yako, ili kumaliza matatizo, kumaliza shida, kumaliza mahangaiko. Jambo la nne ambalo nahitimisha naitwa mlango au tunasema lango. Mnisikie vizuri hapa leo. Maana leo tuna haya maombi ya kuombea lango. Halango au mlango. Bwana asifiwe sana. Nikisema mlango, lugha tu rahisi, mlango si huu hapo. Si huu hapo eh? Ili uweze kuingia hapa kanisani, ukutane na mtumishi wa Mungu, lazima uingie pale, mlango ufunguliwe uingie. Ili usiingie kanisani, Na mtumishi wa Mungu usimuone, mlango ule lazima ufungwe. Kwa maana zaidi kuna watu duniani ni malango, ni mlango wako wa kufanikiwa. Kuna mtu kabisa yeye ni mlango wako wa uzima. Kuna mtu ni mlango wa kuzimu. Siku ukiwa naye tu kuzimu inahamia kwako. Maana huyu mtu ni mlango ulio wazi wa kuzimu. Mapepo yanahamia kwako, yanatokea kuzimu yanakuja kwako. Kwa nini? Uko na mtu ambaye ni lango. Mwingine yeye ni lango la uzima. Ukiwa naye tu maisha inaenda. Kuna watu nyie duniani, waambieni, kuna watu duniani siku tu umekutana naye maisha yanaanza kunyooka. Kuna watu ukutana nao tu, yani kesi mahakamani haziishi, mtafungwa nyinyi mpaka basi. Kwa nini? Huyu mtu ni lango la magereza, huyu mtu ni mwovu. Kwa hiyo polisi inamuhusu. Siku tu amekuwa rafiki yako tayari kushikwa gerezani, kufungwa, polisi hawa hapa. Kwa nini? Lango. Kuna vitu ukivishika kwenye maisha ni lango la kuzimu. Ndio maana sisi Wakristo au sisi watumishi wa Mungu huwa tunaambia watu kwamba lazima uchague malango, uchague mtu. Okay. Wakati mwingine pia mlango anaweza siwe mtu, yakawa ni mazingira. Mazingira yakawa ni mlango wako wa kufika mwisho kabisa. Unaishi Tanzania, siku panatokea labda safari, ukasafiri tu kutoka hapa Arusha labda ukaenda labda let's say labda Marekani, ile tu umeenda kule wakutana na watu wengine, wana fikra zingine, wana wazo vingine, ile tu umekutana, yale mawazo yao mazuri yanaingia ndani yako. Ukija huku kuna vitu unavianzisha. Kwa nini? Mahali ambako ulienda umekutana na mlango wa uzima. Huo ni mfano. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa chaguo ni la kwako. Chaguo ni la kwako. Nataka kumaliza matatizo yangu. Je, nipite kwenye mlango upi? Unachagua nipite mlango upi? Sasa milango iko miwili. Naomba unisomee mchungaji Mathayo 7 mstari wa 13.
Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba,
Huyu ni Yesu anasema, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba.
maana mlango ni mpana na njia ni pana
Maana mlango ni mpana alafu na njia ni pana, ndio?
iendayo kwa upotevuni,
Kwa hiyo kuna mlango wa kwenda kupotea,
nao ni wengi waingiao kwa mlango huo.
Na wengi wanapita huo mlango,
Bali mlango ni mwembamba
Bali mlango ni mwembamba
na njia imesonga iendayo uzimani,
na njia imesonga iendayo uzimani.
nao waionao ni wachache.
Kumbe wanaoona huo mlango sio wengi, ni wachache tu. Katika 10 kaona mmoja, wamezidi sana watatu. Tunaona pia waliofanikiwa sio wengi. Kwa nini? Wameona mlango. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hapa ni Yesu anasema hivi, kuna milango ya aina mbili. Mlango wa kwanza ni wa kwenda uzimani, mlango wa pili ni wa kupotea. Sawa sawa, eh? Lakini hii milango ikifunguka mbele yake zipo njia. Moja ni njia kwenda uzimani, ya kwenda kufanikiwa, lakini hii nyingine njia yake ni ya kupotea. Ndio pale kuna mtu kabisa ukutana naye anakupa mipango ya kupotea, anakushauri biashara za kupotea. Okay. Kuna mambo kabisa ukianza kuyafanya, ukiangalia mbele hivi huoni future, yani huoni kufanikiwa, unaona kuanguka. Okay. Hebu ndio mfano utanielewa hapo. Kipindi cha nyuma kuna makundi fulani ambayo nilikuwa niyaingie. Makundi kabisa ya watumishi wa Mungu, kwamba ni vibaya sana mtumishi wa Mungu kutembea mwenyewe mwenyewe. Tafuta watumishi wenzako alafu uingie. Kipindi cha nyuma, alafu na uingie. Kwa akili yangu, kwa hekima zangu za kibinadamu. Umeona? Naingia kwenye nini? Kwenye mlango. Kweli kabisa nikawaona ule mmoja wa wale watumishi wa Mungu, basi nikawafuata nikawaomba. Kweli wakakubalia.
Wakanipa majukumu ya kufanya, nikayafanya vizuri. Hiyo siku usiku wake, nalala usiku, Bwana ananiambia wahuni hao. Bwana ananiambia wahuni, yaani wahuni wenye msaada, kwamba angalia ulipoingia unaenda kupoteza tena kabisa. Nikaonyeshwa na begi langu ambalo ndio huwa naweka nguo zangu, naona zile begi wamelichukua wametupa nje, alafu nguo wametupa huko. Kitanda kile ambacho nilikuwa nalalia pale, nimeona kabisa kuna mtu yuko pale anafanya uasherati, yaani uchafu uchafu. Bwana ananiambia umeona ulipoingia umeingia kwa wahuni. Umeona? Nimeona usiku kwamba wahuni. Sasa mimi ni kuchagua niendelee kubaki pale au niondoke. Maana tayari huu ni mlango wa kupoteza nini? Mavazi. Mavazi maana yake ni wokovu wako. Mavazi maana yake ni tabia zako za uzima, za kufanikiwa. Tabia hizo zinafia wapi? Kwenye ule umoja. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kuna watu tu mlipojiunga umoja wa aina fulani, maskini ukaanzia hapo. Jamani, nielewe. Okay. Ngoja niongee tena vizuri hapa. Nilikuwa naombea ndugu mmoja. Nafikiri wiki moja iliyopita au wiki mbili. Kuna ndugu nilikuwa nikimwombea hapa kanisani kuhusu hili jambo. Nilikuwa naomba kuhusu habari ya uchumi. Nikamwambia naomba nimuulize Mungu kuhusu hili jambo la uchumi, tufanyeje hapa? Basi nikamuuliza Mungu kuhusu huyo ndugu. Usiku nalala nikaona ombo. Unajua ombo? Eti mwalimu, ombo unajua?
Vacuum.
Vacuum ile ambayo kwenye lami na kama nani hivi? Ile nini ile? Kwenye lami pale jua likipiga kwa mbali unaona kuna kitu kinafanya pale hivi. Na kijua kile? Kile. Kwa nikaona kwenye ile ardhi kuna kile kitu. Alafu nikasikia sauti ya Mungu inaniambia hivi, umasikini ni roho na unaondolewa kwa roho. Alafu ananiambia hivi pia, utajiri ni roho na unawekwa kwa roho. Unaona? Kumbe mimi najua hivi, pamoja kwamba Mungu anasaidia, lakini lazima uwe na akili. Lakini usiku Bwana ananiambia, mwambie huyu ndugu umasikini ni roho na unaondolewa kwa roho, na utajiri ni roho na unawekwa nini? Kwa roho. Maana yake shughulikia mambo ya roho. Nikaamka asubuhi. Sasa nikasema hii kitu gani hii? Bwana, hebu nifunulie nini hii? Basi ukaja ile Isaya 61, roho ya Bwana ii juu yangu, amenitia mafuta kuwahubiria masikini habari njema. Kumbe habari njema za kuondoka kwenye masikini za nani? Za roho. Naelewa eh? Kwa naambiwa kwamba huyu mtu shughulikia upande wa roho. Kifungo yake ni ya rohoni. Maana huu masikini unapachikwa kwa roho. Haleluya. Nikaanza kushughulikia pale. Kwa tumeanza kushughulikia na hapa tunaendelea kushughulikia mambo iende. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hata na wewe pia hivyo hivyo kuna malango lazima uyafahamu. Je, malango haya yana roho gani? Bwana asifiwe sana. Mimi nilikuwa naombea mtaa ule naoishi kule chini kule chini ya nguzo kule. Maana naishi huko. Sasa nasema haiwezekani. Mbona maisha sielewi ni nini? Na nikaambiwa moshi mweusi huko mtaani. Haya, na katika mwili nashughulikiaje? Hela yangu haitembei mtaani pale. Haitembei hata 100. Kwa nini? Kuna watu wakishika hela yako wanachezea, haitembei hata 100. Hata ni sukari sinunui kule mtaani kabisa. Nanunua kila kitu jumla, full. Sijui sukari, yani full. Kwa nini? Ameambiwa hapa kuna roho, maskini ni roho. Haipiti hata 100 kule zunguki. Na kama ikizunguka, inazunguka kwa watu mnaowajua. Na anamjua huyu yuko na inazungukia huko. Why? Kamtaka amejaa uchawi. Sisi ambao tunakaa tunajua watu wanaroga mpaka barabara, wanaweka vinyesi barabarani ili nuksi ziwaingie watu. Alafu hapo tena eti hela yako ndio itembee hapo. Ndio maana nawaambia hapa, hata kama una shida, kuna kitu Wataka ununue, angalia na duka la kununua. Usivamie tu. Haleluya. Nisikilize, kuna watu hapa fedha zenu mlivyoingiza kwenye duka fulani, mtu akachukua akachezea. Baada hapo maskini huo umekuja. Huo mambo hayaendi, maana maskini roho. Yeah. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wakati tunaishi Tanga, kuna bwana mmoja anaitwa yule bwana alikuwa ana duka, ana draw mbili, draw ya kwanza na ya pili. Ukija pale na hela, anakuangalia huyo mtu ni mtu aina gani. Akikuona wewe unasomeka kwenye uchawi, ile hela una draw ya kushoto, pa pia kule. Akikuona wewe umekaa vizuri, draw ya kulia. Yaani hela ametenganisha, hachanganyi pesa. Draw ya kulia na kushoto, unajua hii Tanga hii waja leo ondoka leo. Sasa ili nitoboe huu mji, draw mbili. Hii draw moja ya wachawi, hii ya watu wa Mungu. Hela zikija sichanganyi. Alafu hizi za wachawi hizi, kama nataka kuongeza mzigo ndio ziende. Ndio ana akili, amekuwa tajiri yule bwana. Naelewa vizuri eh? Nikachukuaga hiyo slogan na mimi nilipokuja huko Arusha nikapata maajira ajira ndivyo hivyo. Unaenda mahali hivi ukutana na Mhindi akukupa kazi vizuri, akikupa hela na mimi vile vile najua mfuko huu utakaa hela gani, mfuko huu utakaa hela gani, huu unakaa hela gani. Changanyi. Sichanganyi. Tunakaa pale kabisa, tunafanya kazi, wenzako wanalia shida, hali ngumu. Kwa nini? Nimejitenga na roho za maumasikini. Haleluya. Nawaambieni hamjui. Ninyi hamjui lakini mnachezewa hamjui. Ndio maana mpige hatua. Ndivyo naelewa. Haleluya. Kuna mtu hata akikopesha hela yake, akupe tu hela yake ikatae. Kopesha hela afu hiyo hela ikiingia inavuruga kila kitu, mambo haiendi. Mambo haiendi, mambo inakataa. Angalia hela uliyochukua imetoka wapi? That's why hata mimi hela zangu waga mtu akizichukua akachezea, cha moto atakiona. Atakiona. Hata wachawi wenyewe wakipokea hela yangu wanajua kabisa hii hela ikae huku. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na kufundisha kufika hatima, kuna malango ya rohoni. Huku duniani kuna watu wa shetani wapo. Ndio hawa wachawi. Ili afanikiwe anaenda kwa mganga, anapewa vitu afanye. Nani anafanyiwa? Anafanyiwa wewe. Naelewa vizuri eh? Wewe leo hii umekuja mahali hapa kumtafuta Mungu, kutafuta roho ya Mungu ili uondoke nayo. Uondoke nayo kule mtaani ukaitumie ikusaidie. Na mwenzio ni hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Bwana asifiwe sana. Malango ya rohoni. Mimi sijui unaishije. Sijui unaishije. Angalia hali yako. Ukiwa mtu mbaya, anza kushughulikia mambo ya rohoni. Changanya changanya vitu. Watu siku hizi wanajua mpaka nguo. Nguo inapotea, hujui hiyo nguo imepotelea wapi. Wanachukua mpaka mikanda hii ya kiuno, wanachukua mkanda unapotea. Wanachukua nguo. Wanachukua mikanda hii. Ghafla tu shangaa unaumwa kiuno. Pima na kupima huelewi. Mtu anachukua nini? Chukua mkanda. Nikaona siku moja kwenye mtandao kule, binti mmoja kaomba sana kuolewa. Kapambana sana kuolewa. Kweli akapata mume. Siku ya kuolewa mtu akaja akapiga tumbo pap hivi. Binti yule hakuzaa tena. Kaolewa lakini hazai. Wamegusa tumbo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Malango ya nini? Ya rohoni yako mawili, ya kuzimu na ya uzima na ya kupotea. Kwa hiyo inafaa sana ujue wewe unapita mlango upi. Sasa sifa za mlango wa Mungu anasema hivi, njia mlango huu ni mwembamba. Yaani mlango wa Mungu kufanikiwa ni mwembamba. Yaani hauna mambo mengi. Lakini wa Ibilisi mambo mengi. Msikie vizuri hapo. Sifa ya Ibilisi ili upotee, anakupa mlango wenye mambo mengi. Sali kidogo, pombe kidogo, uasherati kidogo, bangi kidogo, matusi kidogo. Naelewa vizuri eh? Mlango ulio mpana. Yaani Moja yenyewe. Yaani mtu ana mixer za kutosha. Nisikilize hapa mbele, nisikilize hapa hapa, unisikilize vizuri ili utoboe. Bwana asifiwe sana. Mlango wa Mungu ni mlango ulio mwembamba, hauna mambo mengi. Bwana asifiwe sana. Kuna mahali nataka uelewe, ili tukianza kuomba hapa ujue kitu cha kushughulikia na kabisa ujue unashughulikia nini. Nikikwambia tunaombea malango, unaombea mtu ambaye anasimama kwa roho kwa niaba yako. Sasa naomba hebu tuangalie kimoja hapa, alafu tuingie kwenye maombi. Issue sio kuona mlango. Sawa eh? Wewe ambaye haujui kwa jinsi gani ufanikiwe, utaambia Mungu, Bwana, naomba mlango wangu niuone, au Bwana nipe mlango. Lakini issue pia sio kuwa na mlango. Mlango unaweza ukaja lakini umefungwa kabisa. Bwana anakuletea mtu kwamba sasa huyu mtu ndio mtu wa hatima yako, ni mlango, lakini kafungwa. Kafungwa. Unafikiria hapa naingiaje? Yaani hakuna mlango wa kuingia. Yaani mtu wa hatima amekuja lakini kafungwa. Kafungika. Au ni wakati kabisa wa hatima umefika. Wakati kabisa kufanikiwa umefika, lakini wakati umefungwa, hauingiliki. Hebu naulize wote hapa. Haujawahi kuwa na shida, labda ni ya pesa. Alafu kabisa unajua fulani ana uwezo wa kunisaidia, alafu haingiliki. Ushakuona hiyo kitu eh? Yaani kabisa una shida ya fedha, unapita mahali pagumu sana. Alafu ghafla Roho wa Mungu anakuambia, Mary, huyu ndio mlango. Sasa namuingiaje huyu? Yaani nikimwangalia ni kweli anaweza, lakini naingiaje? Yaani mlango upo lakini ufanyaje? Umefungwa. Ndio Wakristo wengi wako hivyo. Kabisa, anapewa mlango, alafu ibilisi anakuja mlango anaufunga. Okay. Mwingine kabisa anapewa mlango uko wazi, ni kuingia tu, ashike njia aende, anaufunga mwenyewe. Anaufunga mwenyewe. Kuna vitu anafanya, mlango unafanyaje? Unajifunga. Mwingine afungi yeye, huo mlango anafungiwa. Ndio hawa wachawi hao wanakufungia mlango. Mnisikilize hapa tena, naomba kabisa msikilize vizuri, na hata pia watu wa YouTube mnisikilize vizuri hapa. Kufanikiwa ni mlango ukae wazi na upite. Kuna mtu ni mlango wako wa kufanikiwa, lakini mwaka jana ulimtukana. Mwaka jana ulimtukana, maana ulikuwa vizuri, ulikuwa safi, ukamtia matusi akakasirika. Leo imefika ukweli sasa ni msaada, unamwingiaje? Au unasema data? Unasema akili, unamwingiaje? Wezi. Jana ulimtukana jana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ndio maana tunapoombea malango ni kwamba mtu ambaye Bwana amekukusudia aje kushike mkono, akija aje na moyo ulio huru, aje na akili iliyo huru, na wewe ujichunge usije ukafunga huo mlango. Bwana asifiwe sana. Wewe una akili nyingi sana. Wewe hatua uliokuwa nayo umeshindwa kuvuka. Mwenzako siku nyingi sana alishavukaga, wewe umeshindwa. Mlango umekuja, wewe unajua sana. Yaani wewe sasa ndio unamuelekeza. Mbona mambo haya? Yaani wewe sasa wewe ndio unamuelekeza, wewe ni hivi. Wewe hapo hujavuka. Umeshindwa kuvuka. Wahitaji msaada. Kama nani, rais wa Uganda Museveni anaandaa washauri. Hawa ni washauri wa kunishauri. Washauri wakija, yeye ndo anawashauri. Yaani washauri ameweka pale wamshauri kuhusu habari za uongozi. Alafu anawapa agenda. Wanamshauri, anakataa. Alafu yeye ndo anawashauri. Unajua nyinyi washauri mnatakiwa muwe hivi. Huwezi kumshauri rais alafu kwa hivi. Sasa hao wa nini? Anafunga mlango. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mlango unatakiwa ufunguliwe. Mlango ufunguliwe. Mlango ufunguliwe. Mlango ufunguke kwa damu ya Yesu. Bwana akileta haya mazingira yafunguke, yaje yakiwa yako wazi, upite. Mazingira yao yako open, yako wazi, njia zifunguke. Maana pia mlango kuna njia, anasema njia, mlango ni mwembamba na njia ni nyembamba. Kwa hiyo mlango pia una njia. Njia nini? Mpango. Sasa angalia kabisa, umeombea vizuri, alafu kweli mlango ukafunguka na njia ukaiona. Angalia, anasema hivi kwenye ile kitabu cha Mithali 16:1-3, anasema njia za mtu ni safi machoni pake, lakini Bwana huchunguza mioyo. Anasema hivi kwamba kuna njia ambazo wewe kabisa unaona hii ndio yenyewe, lakini Mungu anajua kwamba ndio yenyewe au sio yenyewe. Ona, inakuwa hivi, njia ni nzuri kabisa, umeona ni yenyewe. Anakuja Ibilisi anakupangia nini? Magugu. Narudia tena kabisa, kuna wengine hapa nimeombea vizuri na Mungu amekupa wakati wa baraka mzuri, lakini hauko makini, umelala. Umelala, unapandiwa nini? Magugu. Wangapi tunajua magugu? Wangapi tunajua magugu? Gugu likiingia shambani, mpunga hauoti, unanywea. Unakula mpunga, unakula ngano ile, unaliwa. Bwana asifiwe sana. Sasa Wakristo wengi wana magugu. Jamani, msione kwamba eti mimi hapa okay. Ningetaka hapa pajae hapa niishi ya mwezi mmoja tu panajaa. Kwa nini? Najua kuna magugu yanaweza kuingia hapa. Napigiwa simu na watu wengi wanataka kuja hapa, nazuia. Kuna chujio nawapa chujio kwamba hebu pitia hapa. Kama kweli wewe, kama kabisa kweli wewe umemaanisha unataka uwe mshirika wa huduma ya Kristo, hebu pita hapa nikuone. Pita hapa. Ukipita hapa tukavuka, basi wewe mwenyewe. Na wewe utaratibu huu hapa. Pita. Pita nione. Maana kuna mwingine haji hapa kuabudu, anakuja kuua roho zenu hapa. Ndio. Hata wengine pia mko kanisani, ndani yenu pia na magugu yenu. Saa ya kuomba tunaomba haya, vunja vunja. Wewe unaomba, yani mdomo unaongea lakini akili haipo. Magugu hayo. Yaani unaomba Baba kwa damu ya Yesu, lakini unafikiria leo jioni nakula nini? Unafikiria magugu hayo, maombi hayaendi. Ukiomba haiendi. Kwa nini? Unapoomba moyo wako, yani moyo na akili na roho viwe sambamba. Mtu anaomba akili haipo. Au saa ya kuomba mwingine analala. Sasa umekuja kwa nini? Yaani saa ya kuomba wewe una mchele, kuku, ya kwanza unasinzia, ya pili saa ya kuomba. Magugu, magugu. Umekuja mahali hapa uende kwenye hatima yako, alafu umesinzia kabisa, saa ya kuomba kabisa. Tena mimi najua mnalala hapa. Una magugu. Yaani ukuja hapa alafu unasinzia, wewe una gugu. Tuliondoa kwa damu ya Yesu, piga hatua. Sema amena. Sema amina. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Anajua hivi, ukipata muda wa kuomba katika roho na ukweli, katika roho, anasema hivi kwenye Yeremia 29 ukianzia mstari ule wa 11 pale mpaka 13 pale. Mkiniomba kwa moyo wenu wote nami nitaonekana. Kwa hiyo anakuja Ibilisi anakupandia kwamba usiombe kwa moyo, yani omba mdomoni. Katika jina la Yesu navunja nguvu za giza, shetani umeshindwa, kuanzia leo wewe huniwezi, katika jina la Yesu Kristo. Bwana mtakatifu, wewe unaweza yote, wewe ni Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu Kristo. Baba mtakatifu, haleluya, amina. Katika jina la Yesu Kristo, nguvu za giza zitoke kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana wewe unaweza, wewe ni ule usiyeshindwa. Bwana nifungue, nifungue Bwana Yesu, nifungue, uniwezeshe nivuke katika hii hatua. Baba mtakatifu, hapo mtu anaomba hapo katika damu ya Yesu Kristo, karabasika ya mama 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 kasando ya basika rapa pa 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 santa. Magugu hayo haiwi, haiwi.
Haiwi. Sasa hebu niambie, haya ni maombi au fujo? Si ungeacha tu utulie. Unanielewa vizuri eh? Yaani maombi yako hayajibiwi kwa sababu ndio haya. Omba maanisha, funga macho yako, Baba, katika jina la Yesu, haya magugu yaliyokaa ndani yangu na uondoke damu ya Yesu. Huu masikini niliokuwa nao Bwana nimeuchoka. Enough is enough. Bwana, imetosha. Huu mlima unamaanisha inatoka ile. Lakini wewe unaomba hivi.
Mara shindwa Yesu.
Unaanza. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Magugu haya unawekewa. Jana nikawa namsikiliza mtumishi mmoja wa Mungu saa 7 usiku hiyo. Nikawa namsikia mtumishi mmoja wa Mungu alikuwa anamkesha. Wa anaitwa nafikiri ni RCG kama sikosei. Akawa anafundisha somo zuri sana. Nikalipenda sana ile somo lake zuri mno. Lakini nikaangalia anaowafundisha. Oh. Yaani siku nyingi wako hivi, wewe ongea maliza utuombee tukalale. Yaani maana ile kamera unaona yaani hao wamekaa lakini hawaelewi. Yaani hawaelewi huyu bwana nini anawafundisha. Alikuwa anafundisha kuhusu habari ya mitego, kwamba mtu anaangushwa kwa mtego. Yaani kabisa wewe ni mtu wa Mungu vizuri, muombaji mzuri, Ibilisi anakujua, anaweka bomu kwenye ardhi ili ukipita ukanyaga ulipuke. Anawafundisha watu, watu hawaelewi kile ambacho yule bwana anafundisha. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe huo unafanyaje? Unapoamka usiku kuomba, sidhani hapa kuna watu wanaamka usiku. Nafikiri wanahesabika. Wanaoamka usiku kuomba nafikiri wanahesabika. Panapita siku nzima. Siku nzima mtu hajaongea hata neno. Hajakiria maneno. Wale wanaweka vinyesi barabarani wale. Mtu haweki kinyesi hivi hivi. Anatia kinyesi na maneno. Na kufundisha hapa ujue jinsi ya kutoka. Sasa huu mlango tunaufunguaje? Naomba unisomee kitabu kile cha malizia hapo alafu tuingie kwenye maombi. Nisomee Mwanzo 4 mstari wa 4 hadi wa 7. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 4 soma mpaka wa 7. Mlango unafunguliwaje? Mafanikio unayafunguaje? Bwana akishakuonyesha mazingira yako ndio haya ya kufanikiwa, unayafunguaje haya mazingira sasa yaliyojifunga? Hebu soma.
Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake
Habili akaleta mazao ya wazao wa kwanza wa wanyama wake, ndio,
na sehemu zilizonona za wanyama.
na sehemu ambayo imenona za wanyama, ndio,
Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake,
ndio.
bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini
Msikilize,
akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini unaghadhibika? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali?
Sikiliza hapo,
Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni.
Dhambi iko wapi?
Inakuotea mlangoni.
Iko wapi?
Mlangoni.
Dhambi iko wapi? Mlango
Nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde.
uishinde. Umeona eh? Kaini na Habili wameenda kutoa sadaka. Mmoja ametoa vibaya. Mlango umekuja huu hapa wa dhambi. Walaana, yaani pa, walaana huu hapa. Umeingiaje ule mlango? Hasira, wivu. Mlango pa umekuja hapa. Mungu anamshauri, anamwambia hivi, na wewe ukatende vema, lakini kama hautafanya mema, dhambi iko mlangoni, inakusubiri na inakutamani. Nisikie vizuri. Kufungua mlango wowote ule duniani unahusu vitu viwili: matoleo, matoleo, matoleo. Sasa wengine hapa sema matoleo tayari wameenda kwenye hela. Matoleo, mlango wowote kufungua. Okay. Ngoja niongee lugha rahisi. Kibali cha kufanikiwa au kibali cha mtu kuja kukuvusha Kinatengenezwa na matoleo. Okay, kujitoa au utoaji. Kutengeneza mahusiano yenye baraka inakudai ujitoe au utoe. Unatoa nini? Nataka kuingia kwenye system ya nchi, na mimi niwe mmojawapo labda katika viongozi wa nchi. Kuna vitu lazima nitoe au nijitoe. Kuna mtu kabisa Bwana anakuletea mtu ni huyu hapa wa kuvusha, alafu huyu mtu hajigusi. Tafuta cha kumpa. Nisikilize, nisikilize, tafuta cha kumpa, tafuta cha kutoa. Okay, labda unataka rais wetu wa nchi Mama Samia Suluhu labda akupe kibali cha kitu fulani, huwezi kumpa hela yule mama, si ndio? Si ndio? Huwezi kumpa hela, maana hela sana. Huwezi kumpa hela. Matoleo yake yeye sio hela, sio una 200,000 yako au milioni 10 umpe, sio kitu kwake, sio. Yeye anataka msaada na bakije madarakani. Kwa akija mtu tu akimwambia ni hivi, ili ubaki madarakani fanya hiki, dakika moja tu ameenda huyo. Matoleo ametoa nini? Ushauri. Bwana asifiwe. Yaani Habili alifanikiwa kwa sababu alitoa nini? Ametoa malimbuko, wazao wa kwanza na vinono. Huyu hakutoa wazao wa kwanza na vinono. Mlango wa kuzimu ukafunguka, huu hapa. Mlango umefunguka wa kuzimu, lakini huyu mwingine mlango wa mbinguni umefunguka. Nini ambacho kimefungua? Utoaji. Kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu akamtoa mwanae ili ukombolewe. Kukomboa hatima yako wewe, kuna vitu lazima utoe. Haijalishi upo kanisani au kuzimu. Kuzimu pia na wenyewe pia kuna kule, nao pia watakudai. Toa baba yako, toa mama yako, toa mtoto wako, toa mke wako, mwaga damu, toa. Naelewa vizuri eh? Bwana asifiwe. Sehemu nyingine sio utoe, ni wewe ndio ujitoe. Kuna mahali panahitaji nguvu. Wewe usiweke hela, weka nguvu. Kuna mahali hapahitaji nguvu, panahitaji hela, weka hela. Kuna mahali hapahitaji nguvu wala hela, ni uwepo, weka uwepo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio njia ya kufungua. Hakuna mlango ambao haufunguki kwenye ishu ya utoaji, ila jua cha kutoa, jua cha kutoa. Hata ni mwenza wako, sio kila zawadi atafurahia. Kuna zawadi ya kumpa, sio tu kupu. Umeenda mjini huko, umenunua fulana, haya bebi, fulana hiyo, unampa tu hiyo hapo, vaa. Alafu anavaa, anakuta ni oversize liko huku. Upendo hauji, lakini jua kwanza bebi anataka nini? Huyu labda ni kiatu cha hivi. Aha, sawa. Enda pale, chukua kitu cha hivi, alafu kipeleke. Hata kama alikuwa ana hasira kali, nashuka. Nateremka, nateremka, mlango unafunguka, unafunguka. Hahitaji maombi, sadaka. Mlango unafunguka nini? Kwa sadaka. Yaani kwa kutoa, unatoa nini? Unatoa nini? Mungu haangalii shida uliokuwa nayo. Niliwaambia hapa kwenye ngazi ya tatu ya elimu ya Mungu. Ngazi ya kwanza, elimu ya kwanza, maziwa, Yesu anaweza. Mungu anaponya. Ngazi ya pili, Mungu aponye kila mtu. Ngazi ya tatu, Mungu anaangalia wanaomheshimu. Mungu haangalii shida ambayo uko nayo, haangalii. Anaangalia wewe unampa nini. Nisikilize jamani, nisikilize. Ndio maana Wakristo wengi wanahangaika, kanisa hili, kanisa hili hawafunguli. Kwani hawajui siri ya kufanikiwa ni wapi? Kutoa. Kwani tangu mwanzo wa ulimwengu umaskini ulikuwa haupo? Si ulikuwepo? Haya.
Yesu amekuja amekuta masikini wapo na akawaacha. Kwa nini? Masikini hawa hawataki kutoa nguvu zao au akili zao au walivyo navyo, hawataki kutoa au kujitoa. Kwa hiyo Yesu akawaacha. Nyie Waisraeli bakini wenyewe, ufalme huu umeondolewa kwenu. Kwenda wapi? Kwa mataifa. Why? Hawataki kujitoa. Bwana asifiwe sana. Narudia tena, kufungua malango yako ya baraka, angalia nini unatoa. Mungu unampa nini? Bwana nifungue, nipe pesa. Haya, wewe huyo Mungu unampa nini? Bwana nifungue maisha mazuri, nipe, nipe. Sawa, wewe unampa nini Mungu? Yaani wewe unampa nini Mungu? Nini ambacho Mungu unampa? Msione watumishi wa Mungu wenye upako kana kwamba wana upako kirahisi. Kuna vitu wameamua kujitoa. Mwingine hafanyi hiki, huyu hafanyi hiki. Sio kwamba yeye sio mtu, ni mtu, lakini anataka nini? Hatima, afike hatima. Inabidi aache hiki, aache hiki, aache hiki. Jana nilikuwa naongea na mke wangu pale nyumbani, nikamwambia wachungaji wote unaona mtaani au duniani hawana nguvu za Mungu. Kuna mahali wametoa vibaya au hawajitoi. Kuna vya Mungu wanavuruga. Akanipa story moja. Akanipa story moja. Kuna tena naomba tu nimseme kwa dharau. Kuna kama mchungaji kanamtongoza, ni mchungaji kabisa, ana mke wake kabisa, anamtongoza. Mnaelewa kitu eh? Kafunga kanisa. Huyu pastor hana upako. Nikamwambia sasa hiyo ndio ishara. Ukiona mtu hana upako, angalia anafanya nini? Anaomba na mbinu. Tena tufanye yaani hii kwa hii siri yetu. Ni siri yetu hii. Haleluya. Ananipa story juzi ile, ananipa story. Ananiambia, anamfahamu huyo. Huyo namjua vizuri. Mambo yake nayajua. Kwa sababu na ndio hana upako. Pastor hata unamfahamu. Anataka kumuua mtu na jembe. Umeona? Mambo ya ajabu. Hapa eti huyu mtu ndio pastor, eti anaongoza watu. Huo upako unakuja wapi? Unakuja wapi? Hauji. Haleluya. Jamani, mnapoona mtu ana nguvu za Mungu, kuna vitu ametoa. Ukiona kabisa mtu anasema na Mungu, yaani jamani, ni nyinyi labda ni nyinyi, lakini mimi na uwezo wa kuongea na Mungu kabisa hivi kabisa hivi katika ulimwengu wa roho, kwa mafunuo au ndoto. Kitu ambacho bado sijafikia ni kumwona Mungu hivi. Hapo ndo sijafika. Lakini kuongea na mimi, anaongea na mimi kabisa. Sio kirahisi hivyo. Sio kirahisi hivyo. Sio kirahisi hivyo. Mambo ambayo yanakwenda kufanyika mwakani nayajua yote. Mimi fikiria naona mpaka vitu vya miaka 200 inayokuja. Naelewa kwamba tunakoelekea Tanzania itakuja kuwa nchi ya Kiislamu. Tanzania hii. Alafu baadaye patakuja vita, wataondolewa. Alafu baadaye okay, tuache. Lakini ndio hayo kama sasa unayaonaje? Ni Mungu anakuambia kuna agenda zimesetiwa. Wakristo waende Italy, maana huo ndio Ukristo wao. Wayahudi wabaki Israeli. Yaani dini zinakwenda kujigawanya na kila bara linachukua hatamu yake. Mungu anakuonyesha usiku kwamba sasa wewe kwa sababu unaiombea nchi yako, kafanye hiki, kazungumze hiki. Natoka kwenye YouTube siangalii, natoka nasema jamani, mambo ni 1 2 3 4, siangalii nini, siangalii sura ya mtu, nasema kwa hekima, kwa busara ambacho Mungu ameniambia. Nimaliza, sina uchawa na mtu.
Bwana asifiwe sana. Wewe yale ambayo Mungu anakuambia unayafanyaje? Kabisa kuna wengine kabisa tuko hapa ili Mungu atuinue. Kuna kitu Mungu anakuambia, hebu fanya hichi kitu. Fanya hiki nitakuinua hapa, alafu ufanye. Labda mwingine kaambiwa tu uwe udeki hapa. Yaani wewe uwe ni mtu wa kudeki, yani hakikisha madhabahu ya hapa iko safi, nitakuinua hapa. Haya, huyu hadeki. Kabisa mwingine labda kaambiwa, labda ukiona kiti kimevunjika, kazi yako ni viti. Yeye hanunui kiti. Anakiangalia tu kimekatika, anakiangalia tu. Anakuja mwingine ananunua kile kiti. Baraka yako fanyaje imeenda. Mimi nikipata fedha, sio nikipata, katika fedha zangu kuna mahali lazima nitoe. Yaani kuna watu lazima niwape hela yangu. Yaani lazima wale hiyo hela yangu. Yaani lazima wale. Maana Mungu ameniambia ili nikuinue watu hawa, hakikisha hela yako wale. Okay, mwanzoni ilianza hivyo. Nikawa nabahatisha, ni wapi? Ni wapi? Baadaye nikajua ni hapa. Sipungukiwaji. Mimi sio tajiri. Sio tajiri, lakini Mungu hajawahi kunipungukia. Kwa nini? Kuna watu kaniambia kabisa, katika senti yako huyu na huyu, make sure hawa hela yako wale. Hata nyie kuna wakati Mungu amekwambia kwenye pesa yako peleka pale, upeleki. Na ada ya watoto nitapeleka wiki ijayo. Au ngoja nikusanye ziwe alafu nipeleke. Wewe ushaambiwa hivi, kwenye hela unapata hakikisha toa, mpe huyu mtu wale. Kama yule nani, kama yule nani yule mama nani wa Sarepta. Amekuja Elia anambia nipikie chakula nile. Yaani hakuyumba, hakufikiria. Akapika maandazi pale, akampa Elia akala akashiba. Baada ya pale mafuriko ya mafuta na unga yakaja. Yule mama akawa tajiri sana. Kwa nini? Kaambiwa hivi, amlishe Elia. Akaandaa mpaka na chumba kwamba nani Elia, ukija rumu yako iko hapa juu, gorofa ya juu, ukae hapa. Kwa hiyo Elia ndio fika, nikiingia mjini nafikia kwa nani? Mama wa Sarepta. Ndio. Wengine kabisa mmejifungia baraka. Kwa sababu gani? Mungu kawapa jambo mfanye, hamfanyi, mlango kafunga. Wewe umeambiwa kila pato lako toa zaka, toa sehemu ya 10, wewe utoi. Wataka hivi mpaka mimi niweze kwa jina la Yesu na kufungua moyo wako, ufunguke. Mimi sina huo muda. Sina kabisa. Nafungua moyo wako, ufunguke, toa zaka. Hapana, mimi sina, mimi ni Elia. Mimi ni Elia, na ngoja ingia hapa, naingia. Nipikie ugali nile. Nimemaliza, kazi ni kwako, upike usipike utajua mwenyewe. Maana Elia lazima aishi. Maana ndani yake lipo kusudi la Mungu na lazima litimie.
Haleluya.
Asipokula hapa atakula hapa.
Ndio.
Asipokula hapa atakula hapa. Na yeye vizuri. Kwa kazi yako moja tu, anakuja hapa anamwambia Lucy, nipikie ugali hapa. Unajua mtumishi unga kidogo, we pika nile. Na wanangu hapa, we pika nile. Sikushauri. Katika watumishi nafikiri na mimi kwenye listi mmoja wapo ambao hawababaishwi na fedha. Mimi nipo. Mimi huwezi kununua kwa hela au kwa cheo au kwa chochote. Unaweza kabisa ukawa una acheni tu. Kuna watu kabisa wanakupigia simu wanakuahidi fedha ili uingie chamani. Unawaangalia, unasema watu wana nini hawa? Kwanza wamenionaje? Wamenichukuliaje? Kwa sababu okay, Bwana asifiwe sana. Na wewe usiwe mrahisi hivyo Usiwe mwepesi hivyo. Kaa kwenye wajibu wako. Kama Bwana alikwambia akakusemesha, Mama Junior, usafi hapa ni wewe. Usubiri mchungaji akwambie, Mama Junior, mbona hapa vumbi hapa? Au kama kijana hapa wa video kamera, Mungu amemwambia wewe kazi yako tu kaa pale, piga tu ni tochi tu. Wewe ni tochi tu. Asubiri kuambiwa. Nianze, unajua wewe, hebu kaa. Mimi time hiyo sina. Wajibu wake ni wa tochi, akae apige tochi. Maana hapo ndipo na baraka yake. Na ni kweli anafunguka huyu. Hiyo tu kaa hapo hivi. Baada hapo aende pale aedit video mtandaoni.
Bwana anamfungua. Kuna siku atawashuhudia hapa matendo makubwa ya Mungu anapomtendea. Lakini ona tu kamera tu, kamera tu hiyo. Na nena vizuri eh? Kuna wengine kabisa mkibarikiwa ndo baadaye eti Mungu ndo mumshike vizuri. Ah, mnamwacha. Ndo mnamwacha. Utawai. Unatakiwa mshike Mungu vizuri. Simama kwa miguu yako, twende tuombe. Simama tuombe, simama tuombe, simama tuombe. Simama tuombe. Tufungue hiyo milango ya hatima. Milango ifunguke. Milango ifunguke. Funga macho yako vizuri. Sasa nataka uombe ukimaanisha. Usianze kuomba kama mhuni. Omba kabisa kwa kumaanisha. Funga macho yako kabisa. Ile haja ya moyo wako nataka uivute ndani yako, uanze kuiona ile haja. Alafu ambie Mungu, Bwana naomba mlango. Bwana nipe mlango nitoke hapa. Bwana nimechoka maisha ya jinsi hii, nitoe hapa. Sema ee Yesu. Ee Bwana, nionyeshe mlango wa mafanikio yangu. Ee Yesu, nipe mlango wa hatima yangu. Ee Yesu, nipe mlango wa kufanikiwa. Nipe mlango wa kutumikia wewe. Ee Yesu, nipe mlango. Nipe mlango kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sema kuanzia sasa ninafunga kila milango ya shetani iliyofunguliwa kwangu. Mlango alio mtu, mlango ulio mazingira, ninaufunga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu omba sasa, anza kuomba. Bwana akupe mlango, anza kuomba, anza kuomba kila mmoja. Hakikisha unaomba, hakikisha unaomba, hakikisha unaomba. Bwana akupe mlango, Bwana akupe mlango, Bwana akupe mlango. Lakini huo mlango pia Bwana aufungue, Bwana aufungue. Lakini pia ufunge malango ya wachawi. Hebu omba. Kila mmoja hebu uombe, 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 omba, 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 omba. Katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nafunga hiyo milango ya kuzimu, naifunga kwa damu ya Yesu. Milango ya shetani naifunga, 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 naifunga. Omba, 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 omba kila mmoja, omba, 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 omba. Omba kila mmoja, omba, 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 omba katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Milango ya kuzimu, milango ya shetani, walio watu wanaokuja kwa njia ya uchawi, kwa njia ya ushirikina, ili kunifungia mlango, ili kukufungia mlango wa baraka zako, ili kukufungulia, kufunga mlango wa wako, naondoa, napangua. Omba ukimaanisha, omba itoke moyoni, maana inafungwa hiyo milango ya kuzimu, inafungwa hiyo milango, inafungwa. Omba kila mmoja, kila mmoja uombe, uombe, omba, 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 kila mmoja. Hakikisha unaomba na mimi hapa, omba, omba, omba. Funga huo mlango wa kuzimu, mlango wa mateso, wa magonjwa. Omba ukifunga, funga, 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 maana unafungika, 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 unafungika. Kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Nafunga, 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 nafunga huo mlango wa shetani, huo mlango wa ibilisi ulioachiliwa kwako ili upotee, na ufunga, na ufunga, na ufunga, na ufunga katika jina la Yesu. Hebu omba, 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 nikuone ukiomba, nikuone ukiomba, kila kuomba, maana utoke, utoke kwenye hayo maisha magumu, maisha ya masikini, utoke, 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 utoke. Omba ukimaanisha, omba ukimaanisha, maana Mungu ni roho, naye uko katika roho. Mungu ni Mungu asiyeonekana, yuko rohoni huko, anasikia sala zako, anasikia maombi yako. Omba kila mmoja, funga, funga, funga wachawi wa mtaani kwako, funga, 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 funga wanaokuroga, funga wote kwa damu ya Yesu. Funga, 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 funga. Omba, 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 omba. Waliochukua nguo zako, waliochukua nguo zako wakafanyia ushirikina, wakafanyia uchawi. Omba, omba, omba. Funga, komboa huko, komboa, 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 komboa. Waliochukua nguo ya mwenza wako, nguo ya mtoto wako, nguo ya mke wako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu omba, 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 omba kila mmoja. Funga, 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 funga. Malango ya kuzimu na yafunga, na yafunga, na yafunga, na yafunga, na yafunga, na yafunga kwa Nafunga, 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 nafunga mlango wa kuzimu na ufunga, na ufunga, na ufunga mlango wa masikini kwangu na ufunga, na ufunga, na ufunga, na ufunga, na ufunga, na ufunga kwa damu ya Yesu. Mlango wa magonjwa, mikosi, nuksi, ajali, nafunga, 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 nafunga katika damu ya Yesu Kristo. Sema ninafunga kila njia za shetani. Sema nafunga. Sema itoke ndani ya moyo ukiwa umefunga macho yako, na sema ukimaanisha. Sema ninafunga kila njia niliyowekewa ili nianguke. Hiyo njia ninaifunga kwa jina la Yesu. Njia ya umasikini, njia ya magonjwa, njia ya maanguko, njia ya kurudi nyuma, ninafunga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu omba ukifunga, omba kila mmoja, omba kila mmoja, usikae kimya. Funga, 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 funga hizo barabara za umasikini walizotengeneza kwako. Funga, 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 funga katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Nafunga, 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 nafunga barabara ya umasikini, barabara ya magonjwa kwa watoto, barabara ya magonjwa kwenye familia, ninaifunga, naifunga, naifunga, funga, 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 nafunga, nafunga, nafunga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Barabara yako ya mateso, hiyo njia ya mateso unayopitia naifunga leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nafunga kwa damu ya Yesu. Fungika, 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 nafunga, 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 nafunga kwa damu ya Yesu. Hayo mateso, hayo mateso, huo ugonjwa, huo masikini, na ufunga kwa damu ya Yesu. Omba kila mmoja, omba kila mmoja, usikae kimya. Funga, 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 funga hizo njia. Funga, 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 omba, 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 omba. Umekuja kuomba, hakikisha unaomba kabisa. Funga, funga, funga. Hakuna ajali, hakuna kuvunjika mguu wala kiuno wala mgongo, hakuna, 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 hakuna kuteseka. Na funga hizo njia za mateso. Funga, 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 funga. Omba, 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 omba. Funga, funga, funga. Omba, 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 omba. Katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, nafunga, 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 nafunga hayo mateso kwako, nayafunga, nayafunga, nafunga, nafunga katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Sema naifunga dunia ya mashetani, naifunga dunia ya wachawi kwenye maisha yangu, naifunga dunia ya washirikina kwenye maisha yangu, naifunga dunia ya mateso. Sema ee Yesu, ulisema ya kwamba nitakalofunga duniani na mbinguni limefungwa. Sema nami leo nashika mamlaka na ufunguo, nami naifunga dunia ya mateso kwa jina la Yesu. Sema nafungua, naifungua dunia yangu ya baraka zangu, ya kupiga hatua. Sema naifungua dunia ya ibada yangu, ya utumishi wako. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, Bwana Yesu, ninaomba kwa ajili ya huyu mama, kwa ajili ya huyu kijana, kwa ajili ya huyu mtoto, kwa ajili ya kila mmoja. Baba, naomba kwa ajili ya watu wote. Mimi ni mtumishi wako Bwana, umenipa neema na rehema kukaa mbele yao. Nami saa hii ya leo, kwa mamlaka ya jina lako takatifu Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai, uliyekufa ukafufuka, nami sasa, nami sasa, nami sasa, nami leo nafunga kila uchawi juu yako kwa jina la Yesu. Nafunga kila mateso juu yako kwa jina la Yesu. Nafunga kila magonjwa juu yako kwa damu ya Yesu. Nafunga kila mahangaiko juu yako kwa damu ya Yesu. Ndio, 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 ndio. Nafungua sasa ile baraka ya Kristo Yesu aliyekusudia kuanzia sasa, nimeifungua kwako. Maisha ya amani, Maisha ya uhuru, maisha ya upendo, ninayafungua kwa damu ya Yesu. Ndio, funguka, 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 funguka. Maisha yako wewe baba, muda huu unaniangalia na maisha yako unayafungua, funguka, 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 funguka. Wewe mama, muda huu ambaye unaniangalia una shida ya watoto, kuanzia sasa funguka, funguka, funguka. Hao watoto wafunguke, funguka. Sema kumaanisha ninapokea kupiga hatua, ninapokea kufunguliwa katika jina la Yesu. Amen. Na wale ambao pia mmetuma zaka zenu kule YouTube, ambao mnatuma zaka zenu, basi mkono wako wa kulia nyoosha tu juu, taomba hapo kwa ajili ya watu wote. Kule kwa mtandao pia watu wote ambao mnatuma zaka, shika na mkono wa kulia alafu nyosha juu. Ya kawaida shika na mkono wa kushoto alafu nyosha juu. Funga macho yako. Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, ninaamuru sasa kwa kupitia zaka ulioshika na mkono wako wa kuume, mkono wako wa utendaji, naamuru sasa ukafunguliwe katika uchumi, katika fedha ukafunguliwe katika jina la Yesu Kristo, ukafunguliwe, ukafunguke katika fedha kwa damu ya Yesu Kristo, ukafunguke, ukafunguke wewe baba, ukafunguke wewe mama, ukafunguke katika damu ya Yesu Kristo. Kazi zako zifunguke, hiyo biashara ifunguke kwa damu ya Yesu Kristo, hiyo ajira ifunguke, ukapande cheo kwa damu ya Yesu Kristo, ukafunguliwe kwa damu ya Yesu. Bwana akupe haja ya moyo wake sawa sawa na mapenzi yake katika jina la Yesu Kristo. Nami naamuru sasa ulioko hapa Arusha, Bwana akufungue, Bwana akufungue, Bwana akufungue, Bwana akufungue. Wewe ulioshika shukurani yako, Bwana akufungue, Bwana akufungue, Bwana akufungue. Wewe ambaye siku ya leo Bwana hajakujalia kuwa na sadaka, Bwana pia akufungue. Bwana ufungue moyo wako, akufungue, akufungue maisha ya kufanikiwa katika damu ya Yesu Kristo. Baba, naomba roho ya ibada, roho ya ibada ikaendelee kukaa kwetu, roho ya ibada ikajae ndani yetu, roho ya ibada ikajae ndani yetu, roho ya ibada ikajae ndani yako, roho ya ibada ikajae ndani yako. Baba, pokea ibada hii takatifu kwa watu wako, pokea ibada hii katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, amen. Ameenda kwa sasa hivi anashughulikia masuala ya visa na Bwana amemsaidia, anaenda kumalizia elimu yake ya juu huko. Bwana amemtendea jambo kubwa sana. Ni masomo ambayo anagharamiwa kila kitu, lakini Bwana kwa madhabahu hii ya huduma ya Kristo Riseta amemtendea na ameenda kupiga hatua. Wako na wengine wengi tu hapa watashuhudia wenyewe. Kwa na wewe umshike Mungu vizuri, wasiwe watu mikoani wanapiga hatua wako pale pale.
Haleluya.
Naye kwambia hapa yashike vizuri, afanye, utaenda.
Haleluya.
Lakini kama huyafanyi unakuwa mjanja, kwamba uko mwenyewe unafanya ujanja, uendi popote. Shangaa tu huyu ameamka, uko pale pale, huyu ameenda pale pale. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Naomba usimame kila mmoja umshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Mshukuru Mungu maana leo amepokea maombi yetu. Simama kila mmoja, ambia Bwana asante kwa kupokea maombi yangu. Ambia Bwana asante kwa kunijibu. Hebu kila mmoja uombe. Bwana asante kwa majibu. Bwana asante kwa majibu. Majibu ambayo umeachilia kwangu, majibu ambayo unaachilia kwa huyu mama, unayeachilia kwa huyu kijana. Bwana asante kwa majibu. Asante Yesu kwa majibu ambayo unazidi kutenda hapa huduma ya Kristo Riseta. Baba nakushukuru kwa ajili ya kule mtandaoni. Asante Bwana Yesu kwa ajili pia ya watu wa YouTube ambao Bwana unawafungua, unawatendea. Bwana nakushukuru kwa ajili ya watu wote katika damu ya Yesu Kristo. Baba asante kwa ajili ya ibada ya siku ya leo. Ibada hii naiahirisha mpaka tena siku ile ya Jumamosi. Bwana Yesu tutie nguvu, tembea nasi tukuone wewe. Bwana Yesu naomba afya iliyo njema kwa kila mmoja, ulinzi wako ukawalinde kwa damu yako takatifu. Baba ukawajalie afya, ukawajalie uzima, ukawajalie uhai, ukawajalie kupiga hatua katika jina la Yesu Kristo. Ipokee baraka ya Kristo, pokea kupiga hatua, pokea kusonga mbele katika jina la Yesu Kristo, ukaifikia hatima yako kwa damu ya Yesu Kristo, Na kila mwenye pumzi na uhai aseme amen.